Katika kuadhimisha siku hii mwaka huu, ACT Wazalendo hatutasherehekea siku hii kwa hotuba na tafrija peke yake, bali itatumika siku hii kama jukwaa la kupigania haki za wanawake na kudai mageuzi ya kweli kuelekea uchaguzi wa mwaka huu 2025. ACT Wazalendo itajikita katika harakati zitakazolenga kuhamasisha jamii kuhusu nafasi ya mwanamke katika maendeleo ya taifa na kupaza sauti dhidi ya ukandamizaji wa kijinsia, kudai hatua madhubuti kwa usawa wa kijinsia katika siasa na uchumi kwa ujumla. Sasa tunayo mapendekezo ambayo tunataka yaweze kuchukuliwa wakati huu wa maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani. ACT Wazalendo tutakuwa na ilani yetu, ilani ya wanawake itakayoeleza namna bora ambavyo wanawake tunataka kuongoza ama kuongozwa, lakini pia kufikia malengo ambayo wanawake tumekuwa tukiyatarajia kwa muda mrefu. Lakini pia tutakuwa na kipindi cha kusikiliza changamoto za wanawake maeneo mbalimbali, ambapo wanawake wanakutwa na changamoto za ardhi, wanawake wanakutwa na changamoto za ukatili wa kijinsia kama nilivyosema hapo awali. Sasa kupitia changamoto hizi, ACT Wazalendo tumeteua wanawake wanasheria ambao wapo ndani ya chama chetu, na jopo hili la wanawake wanasheria ndio ambalo litasikiliza kero na changamoto mbalimbali za wanawake na kuwasaidia kutatua changamoto hizi. Lakini pia kuelekea Siku ya Wanawake Duniani, tayari wanawake wa ACT Wazalendo tumeandaa event kubwa. Event hiyo itakuwa ni ya usiku wa wanawake na wa kimapambano na sanaa za ukombozi. Tutaalika wanawake mbalimbali ambao wapo kwenye siasa na wale ambao hawapo kwenye siasa, tujumuike pamoja, na usiku huu tumeuita usiku wa wanawake wa kimapambano na sanaa za ukombozi. Tutakuwa na wasanii mbalimbali ambao wameonyesha mapambano haya katika kazi zao za kisanaa na tutatoa tuzo mbalimbali.